Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education. Yes, leo ni Aprili 10, 2024, mchezo wa Azam Sports Federation Cup ambao sasa hivi inaitwa CRDB Bank Federation. Young Africans anakaribishwa na Dodoma Jiji katika uwanja wa Jamhuri Dodoma, na tayari tumeona maandalizi ya mchezo huo tangu siku ya jana kwa pande zote mbili, walimu wa vikosi wakiongea, mwalimu Gamondi Miguel akiongea kwa upande wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mwalimu Francis Baraza kwa Dodoma Jiji, maandalizi vile ambavyo wamekuwa. Ni mchezo aina yake, tumeona timu zikijitoa kwa ajili ya kupambania nafasi zaidi ya kusonga mbele. Jana wekundu wa Msimbazi walitolewa nje ya mashindano haya ya CRDB Bank Federation, ambapo ilikuwa ni ngumu sana kwenye makaratasi kumpa Mashujaa kumtoa Simba Sports Club. Vipi leo kwa upande wa watani wa Simba, Young Africans ataweza kutoboa dhidi ya Dodoma Jiji? Ndio kitu ambacho tunaenda kukidiscuss hapa nikiwa na mwenzangu Clinton Epimac. Lakini haya yote ambayo yanajadiliwa, pointi ya msingi, maoni yako utatuachia hapo chini kwenye nafasi. Lakini fahamu kwamba pia tuna peji zetu za mitandao ya kijamii unaweza ukatembelea, lakini pia ukasubscribe YouTube channel yetu, na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Leo ni Idi El Fitri bwana, watu wanapendeza kupitia saluni zetu mbalimbali kwa hapa mkoa wa Dar es Salaam.
Kabisa.
Wahudumu wamejipanga kukupa huduma siku ya leo. Baadaye nitakufahamisha vizuri sana undani wa habari zao kwa siku hii ya leo, wapi na wapi ufike ukapate ofa kabambe. Neno zuri kabisa la Kiswahili, neno kabambe.
Kabisa.
Sawa, tuangalie mchezo wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji siku hii ya leo ambao wanapigwa majira ya saa 2 usiku katika uwanja wa Jamhuri Dodoma. Mazingira yanaruhusu, uwanja ambao unataa. Utakuwa ni mchezo wa aina gani unauona?
Kabisa. Yes, Babu Ali, ni mchezo ambao umedondokea kwenye siku nzuri kweli kweli Babu Ali. Leo ni mtoko wa Idi kama ambavyo tunafahamu. Kwa hiyo baada ya watu asubuhi kuweza kuswali swala ya Idi, watu watakwenda kuweza kupiga mpunga kama kawaida, watu watakwenda kunywa vinywaji, pilau leo litalika.
Ndio.
Baada ya pilau sasa macho na masikio ya wadau wote wa mpira hususani nchini Tanzania ni katika uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, ambapo Dodoma Jiji ikiweza kumkaribisha Young Africans. Kwa hiyo hii leo huenda tukaenda kushuhudia pila zabibu kutoka kwa Dodoma Jiji na tukaenda kulitazama pila CAF kutoka kwa Young Africans katika mchezo wa leo. Kwa hiyo so far ni siku nzuri, siku ya mtoko, na imani kwamba uwanja utakwenda kuweza kufurika, uwanja wa Dodoma Jiji pale Dodoma, uwanja wa Jamhuri. Na ukitazama viingilio kwa upande wa Dodoma Jiji waliweka mzunguko shilingi 5,000 Babu Ali. Kwa hiyo yani Mwenyezi Mungu amejalia bahati ya sikukuu na siku ya mchezo, na imani kwamba uwanja utakwenda kufurika. Lakini turudi sasa kiuhalisia sasa kwenye mchezo wa leo. Matokeo ya mchezo wa jana Babu Ali ya Simba Sports Club pamoja na Mashujaa baada ya mnyama kuweza kuondolewa au kung'oka kwenye michuano hii, Inaipa fursa kubwa sana Young Africans kuweza kupambana zaidi katika mchezo wa leo, kwa sababu siku zote wanasemaga adui yako muombee njaa, na hawa ni watani wa jadi. Kwa hiyo matokeo ya jana yanawapa nguvu sana Young Africans leo kuona namna gani ambavyo watakwenda kutafuta matokeo kwa udi na uvumba kuhakikisha kwamba wanatoka kwenye hatua ya 16 bora kwenda kwenye hatua ya robo finali haya michuano ya CRDB Bank Federation Cup 2024. Kwa hiyo kiujumla ni mchezo wa leo, Young Africans inaonekana kwamba inahitaji zaidi ya alama tatu, inahitaji zaidi kuweza kutoboa, kuweza kupata matokeo mazuri kwenda kwenye hatua ya robo finali, tofauti na Jamhuri, tofauti na Dodoma Jiji, kwa sababu ukitazama bila shaka malengo ya Dodoma Jiji na malengo ya Young Africans ni vitu viwili tofauti.
Tofauti.
Young Africans ndio mabingwa watetezi wa hii michuano ya FA, na wao ndio msimu uliopita waliweza kuchukua kwa kuweza kumfunga Azam Football Club. Kwa hiyo kama mabingwa watetezi hawatokuwa kinyonge, hawatokuwa tayari kuona wanatolewa kwenye hatua za 16 bora, ashum labda ingekuwa kwenye nusu fainali ama robo fainali, huenda unaweza kusema kwamba mechi itakuwa tough kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni hatua ambazo unakutana na timu bora zaidi. Lakini ukitazama kwenye hatua ya 16 bora, Young Africans wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji, japo katika mchezo wa ligi kuu ya NBC Young Africans waliweza kustruggle kweli kweli kwenye mchezo wa raundi wa kwanza ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, na Young Africans kuweza kufunga bao moja dakika za jioni kupitia Mudathiri haya. Kwa hiyo ni mchezo ambao unaona kwenye makaratasi Young Africans ana nafasi kubwa sana, lakini kiuhalisia ni mchezo mgumu kwa Bwali. Ni mchezo mgumu kwa sababu gani?
Ndio.
Young Africans wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji ambayo imesetwa kwa muda mrefu zaidi chini ya kocha Francis Baraza. Ni kocha ambaye ni mzuri zaidi, ni kocha ambaye amejaliwa mbinu, yani technical yuko bora zaidi hususani anapokutana na timu ambazo zina viwango vya juu kama Young Africans na Simba Sports Club au Azam Football Club. Kwa hiyo unaona ni kocha ambaye atakwenda kuweza kumpa tough game Miguel Gamondi hususani kimbinu zaidi. Lakini pia Dodoma Jiji ina wachezaji ambao ni wazoefu kwenye ligi kuu ya NBC na ni wazoefu kwenye ligi kiujumla, na ni wazoefu wanaijua vizuri Young Africans kwa sababu washakwisha kukutana mara nyingi zaidi. Lakini kuelekea katika mchezo wa leo, na imani kwamba ni mchezo tofauti kwa sababu game approach ya leo kwa kila timu ni kuweza kupata matokeo mazuri ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. Na si mchezo kama wa ligi, si mchezo kama marathon kusema kwamba tunahitaji kuweza
Kuvuna alama.
kuvuna alama moja huenda ikatusaidia. Hapana, leo lazima mshindi apatikane ambaye kutoka kwenye hatua ya 16 bora kwenda kwenye hatua ya robo finali ya mashindano. Kwa hiyo so far na imani ni mchezo utakuwa tofauti na wa ligi kuu, tofauti na uliochezwa tarehe 5 ya mwezi wa pili. Ni mchezo ambao unakuwa tofauti. Na imani Francis Baraza wa Dodoma Jiji atakwenda kuiandaa timu yake kimbinu kuona namna gani ambavyo anakwenda kupata matokeo. Na imani Young Africans Miguel Gamondi atakuwa amewaandaa wachezaji wake kuona namna gani kimbinu watakavyokwenda kupata matokeo. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba mchezo utakuwa ni mgumu kiuhalisia, lakini kwenye makaratasi Young Africans iko bora zaidi kuliko Dodoma Jiji. Kwenye makaratasi Yanga kwa nini iko bora zaidi kuliko Dodoma Jiji? Namba zinaongea kwa upande wa Young Africans. Kwenye michezo mitano ya mwisho kuweza kukutana na Dodoma Jiji, Young Africans imeweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo yote mitano Babu Ali. Dodoma Jiji wameshindwa kuweza kupata hata sare michezo mitano yote Young Africans wameshinda.
Yote mitano Yanga alishinda.
Ameshinda mchezo wa mwisho bao 1-0, walishinda 4-0, wakashinda 4-2. Nakumbuka kwenye msimu uliopita katika uwanja wa Azam.
Wa Azam Complex, yes.
Yes, mechi Young Africans itaka kuwapalia, bahati mbaya dakika za jioni wakaja akapata mabao mawili, na mechi ambayo Young Africans waliweza kutangaza ubingwa mbele ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaona ni michezo ambayo Young Africans ina advantage sana kuweza kufunga zaidi ya bao moja. Katika michezo mitano ya mwisho Young Africans mchezo mmoja tu ndio iliweza kupata bao moja, na ni mchezo wenyewe ni wa ligi kuu ya NBC msimu, lakini misimu yote Young Africans inaanza kushinda kuanzia mabao mawili na kuendelea. Kwa hiyo unatazama kabisa kwamba namba za Young Africans zinabeba kwenye hili kuweza kupata matokeo mazuri hii leo. Lakini tutazame performance ya msimu Mpaka hivi sasa ilipofika. Wote timu mbili zimeweza kucheza michezo 20-20. Young Africans kashinda michezo 17, ameweza kutoa sare moja, ameweza kupoteza michezo miwili na EF pamoja na Azam Football Club. Lakini pia ana mabao 49, ameruhusu mabao 11, goal difference ana 38, akiwa kileleni kwenye ligi kuu ya NBC akiwa na alama 52. Wakati Dodoma Jiji inashika nafasi ya 10 kwenye ligi kuu ya NBC, ashakwisha kucheza michezo 20, ameweza kufanikiwa kushinda michezo 6, akaweza kutoa sare michezo 5, ameweza kufungwa michezo 9. Babu Ali amefunga mabao 12, ameweza kuruhusu mabao 21, wakiwa wanadaiwa goal difference mabao 6 na hao wana points 23. Kwa hiyo ukitazama kwenye current performance au performance ya msimu huu, Dodoma Jiji na Young Africans, Yanga imewazidi parefu sana Dodoma Jiji. Tazama points, Dodoma Jiji wana points 23, Young Africans ana points 52. Yaani takriban 23 ukizidisha mara mbili unapata 46. Bado hawajafikia Young Africans points ambazo wamekuwa nazo. Unaona utofauti hapo Babu Ali?
Ndio sana pakubwa.
Tutazame kwenye attacking, kwenye eneo la ushambuliaji. Young Africans imefunga mabao 49. Dodoma Jiji wameweza kufunga mabao 15. Kwa hiyo tazama, ukizidisha 15 mara tatu unapata 45. Bado hawajafikia Young Africans kwenye mabao 49 kwenye msimu huu. Kwa hiyo natazama tena utofauti wa eneo la attacking, eneo la ushambuliaji. Tutazame eneo la defensive, eneo la ulinzi. Young Africans imeruhusu mabao 11, lakini Dodoma Jiji imeweza kuruhusu mabao 21. Kwa hiyo ukipiga mahesabu 11 mara 2 unapata 22, kasoro bao moja tu. Unaona tofauti wa Babu Ali? Na ndio maana nasema kwa makaratasi Yanga ina nafasi kubwa sana kuliko Dodoma Jiji kwa namna ambavyo wanacheza. Young Africans imecheza michezo 20 lakini imeweza kuruhusu, imeweza kupoteza michezo miwili tu. Lakini Dodoma Jiji imecheza michezo 20 lakini imeweza kupoteza michezo 9. Kwa hiyo ukitazama mbili mara ngapi uweze kupata 9? Kama 2 mara 4. Kwa hiyo natazama kwamba Dodoma Jiji ni wabovu sana kuweza kuzuia timu yao isiweze kupata matokeo ya point 3 kwenye ligi kuu ya NBC. Hiyo ndio inaonyesha kwamba utofauti wa kikosi cha Young Africans na Dodoma Jiji. Kwa hiyo so far katika mchezo wa leo Dodoma Jiji wana kazi kubwa ya kuweza kufanya kuweza kuizuia Young Africans. Cha kwanza isiweze kushambulia kwa kasi zaidi. Kama tumeona katika ligi ya mabingwa Young Africans ilikuwa inazuia, lakini ndio ilikuwa inatengeneza hatari nyingi zaidi. Je, endapo Young Africans wamerudi kwenye mfumo wao mama total football ya kuweza kupossess kwa muda mwingi sana, naiona Dodoma Jiji kuweza kupata kazi kubwa sana ya kwenda kuizuia Young Africans. Mbali na kuzuia Young Africans, ni ngumu sana kuweza kuvuka ngome ya ulinzi ya Young Africans kwenye michezo ya hivi karibuni. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila Tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.